Tuangalie aina za matatizo ya hedhi. Aina ya kwanza inaitwa amenorrhea. Ni kwamba unakuta mwanamke huyu amefika mpaka tangu alivyokuwa binti, tangu amezaliwa mpaka amefika miaka 16 hajawahi kuona hedhi.
Okay.
Kwa hiyo amenorrhea inahusisha na kutokuona hedhi. Yawezekana tayari alishakuwa anaziona, ila kuna baadhi ya miezi inapita alafu haoni hedhi, wakati sio mjamzito, hanyonyeshi wala hajafika ile miaka ya kukoma hedhi, manake kuanzia miaka 45 mpaka 55. Kwa hiyo unapoona hauna sababu ambayo inakupelekea wewe kutokuziona hedhi na uko kwenye umri ambao unatakiwa kuingia kwenye hedhi, ujue umepata aina ya kwanza ya matatizo ya hedhi ambayo inaitwa amenorrhea, manake unakuwa uzioni hedhi.
Okay.
Kwa hiyo tunasema ndugu yangu, hilo ni tatizo. Pale mwisho atachukua namba za simu. Aina ya pili ya matatizo ya hedhi tunasema dysmenorrhea.
Okay.
Ni kwamba mwanamke huyu akiingia kwenye hedhi huwa anapata maumivu makali ya tumbo, haswa chini ya kitovu pamoja na kiuno, au unakuta nyonga, misuli inakaza inakwenda mpaka kwenye mapaja, au maziwa yanajaa yanauma. Mwingine unakuta anahisi kichefuchefu, kutapika.
Okay.
Wengine unakuta hata hisia za tendo la ndoa linapotea. Wengine nywele hazioti vizuri. Wengine unakuta ngozi inabadilika.
Okay.
Wengine unakuta hata usingizi wanashindwa kupata vizuri. Zote zinaashiria kwamba hedhi yake sio ya kawaida, ana tatizo hili linaitwa aina ya pili ambayo inaitwa dysmenorrhea.
Kwa nini dokta, kuna kipindi ikifikia unaweza ukakuta kama mfano unakuta mwanamke tarehe zimepitiliza, baadaye unakuta sasa anaanza kuhisi kama kuna kitu ambacho kimepungua ndani ya mwili wake?
Naam. Asante. Kwanza katika aina ya tatu ambayo inaitwa abnormal uterine bleeding ni kwamba unakuta mwanamke huyu aidha unakuta katika mwezi zinapitiliza, unakuta wiki mbili, tatu, mwezi mzima. Ukiona hedhi yako inavuka zaidi ya siku 7 au ina kawaida ya kubadilika siku, mwezi huu zimetoka 3, mwezi ule 6, mwezi ule 2, mwezi huu 1, au hauzioni kabisa, au zinatoka nyingi mno kupitiliza, au zinakuwa nyeusi nyeusi, vipande vya nyama, mabonge mabonge, au ukiona ndugu yangu kwa mwezi unaweza ukaingia hata wa 2 au 3, zinatoka zinakata, ikipita wiki moja mbili zinatoka tena.
Yeah. Yeah.
Yote tunasema ni katika aina za matatizo ya hedhi ambayo hii inaitwa abnormal uterine bleeding.
Okay.
Sababu ni